Ready, twende.
Yeah, jina langu ni Benson Muchiri alias Genge Ben. Mi ni chairman wa kikundi inaitwa Bondeni Community Empowerment Program, BOSEP. Leo tuko hapa Bondeni Primary, tuko na watoto zaidi ya 100. Tumekuja mambo na mentorship, huwa tunafanya mentorship mwezi wa 4, mwezi wa 8, tunaenda camp December, no, hiyo the December tunakuwa hapa na circumcision, tohara. Huwa tunafanya hii initiative, tumefanya for around 9 years sasa. Tumekuja hapa mentorship kwa ajili ya mitaa zetu. Tuko na watoto wametoka nini Biashara Ward, Flamingo Ward na Kivumbini Ward. Tumekuja wapeo leo mafunzo about mambo na drug abuse, mambo na watoto wasiingie kwa siasa, wasiingizwe kwa siasa, watoto wajue rights zao. Tumekuwa tukiona vitu zingine watoto wanafunzwa ni sisi hatupendi, na pia tunataka tuone hii kizazi itakuwa kiasi gani na itaenda mpaka wapi. Na ndio tunaonesha mambo na masomo na tabia iendelee. Na tumeshikana leo na Nakuru County kwa chini ya gavana wetu Susan Kihika. Tunarudisha shukrani sana kwa department ya masomo ya education kupitia CEO Rosemary ametusupport sana. CEO the Office of the Governor Martin Kagai, mheshimiwa wetu hapa Fadhili Msuri ametushikilia, amehakikisha hapa leo wale walimu wamepata fare, watoto wamepata lunch, wamepata masomo mzuri, na tunafurahia vile partnership yetu ya Nakuru County inatujali na mambo mengi tunafanya na Nakuru County, na naweza ambia watu na pia vikundi zingine ambazo ziko huko Kivumbini, Flamingo, Nakuru East Ward, Menengai, zi come up na programs mingi kama hizi, at least ndio tuweze kuzifanya mingi. Na vile nimewaka na Nakuru County wamefungua milango zote, tukuje tuombe msaada, watatusaidia na tufanye. Naweza penda sana leo kila ward ikuwe na mikutano kama hizi za ku empower watoto wetu, the youth, the teens. Ndio mambo mingi ambazo zinaendelea kwa hii Nakuru East, tupunguze crime, tupunguze mambo na drug, tuende tu na mwelekeo mzuri. Sina mengi, tunashukuru sana.
Kutoka mwanze program mmekuwa mkipitia challenges gani?
Yeah, tumekuwa tukipitia challenges mingi sana. Tulianza tunaleta hapa teens tunasomesha, wamechoka, watatoka wanaenda bila hata kunywa maji. Tukuwa na those fundings, hatukuwa na materials za kusomesha watoto pali wanaandika wataenda kusoma hizi notes. Tumekuwa tukipitia hizo challenges na tunaona tunaendelea improvement tangu pia hii serikali ingie, tunaona inatupea support kubwa sana hii serikali ya Madam Governor. Tunaona vitu zile challenges ambazo tulikuwa tunapitia, tunaona tunaenda tukizi kuamua kidogo, ndio tujafika pale kileleni. Hata leo tungependa tukiwa hapa na teens 1000, but lakini the resources ambayo tunapata ndio chache. So tukaweza kupata pia, tunaweza penda hii likizo tunakuwa na hizi mentorship at least hata four of them. Na leo tuko hapa leo na tuko hapa pia kesho.
My name is Sophia Hiuhu from an organization called WISE, Women in Society Empowerment, from Nakuru County, Nakuru West Region. Today we are at Bondeni Comprehensive School in support from the County Governor, Madam Susan Kihika, in collaborative with the BOSEP, which is a community-based organization based in Bondeni that rehabilitates youth, help the youth in the community to make them be better leaders. Today we are here to emphasize and teaching them on drug abuse, the effects on drug abuse, children's rights, their responsibility, and how they can become better, because in Nakuru, Bondeni has been mapped as a crime scene area, but we are here to make sure that the upcoming youth and kids are using the age-appropriate information that we are going to enable these children to become better future. And we want to thank the community so much for allowing to give us their children who are teenagers. We want special thanks to BOSEP for incorporating WISE, and generally the Nakuru County, the department that they have helped gather today these children here. And we look forward for better partnership through the county and BOSEP. So we thank them.
We have partnered in various ways. BOSEP is well known for the initiation. Each yearly they gather more than 500 kids from Nakuru East. So we usually help the boys in empowering the boys in mental health. So we have been partnering with BOSEP for the longest time, and we are still here to partner with them and emphasize on what they do. This time they have included the girl child, so we are here to support them.
Kwa majina naitwa Mohamed Kahero ama Amadi. Mimi ndio coordinator wa Governor Susan Kihika pande ya Kivumbini. Mimi nimeshukuru kuwork na GOSEP tangu mwaka jana tuliingiana nao tukafanya tohara, tukafanya watoto tohara 307 na shughuli ilikuwa poa. Nashukuru governor, nashukuru watu wake. Kwa raundi hii tumekuja kwa watoto wachanga, tunafundisha watoto waache kuwa kuharibika, tunawaelekeza waende kwa laini safi. Generation yenye iko nyuma yetu, sisi tulizaliwa na wazazi tulikuwa na chapo viboko shule, tunakuwa discipline, lakini sasa hii tangu viboko zitolewe shule ndio tunaona watoto wetu wanaelekea laini mbaya. Tumejaribu na GOSEP, nashukuru sana. Walikuja kwa ofisi ya governor wakaongea na CEO Rosemary, wakaongea na CEO Gagai na warudisha, wamesikiza. Leo tuko na watoto zaidi ya 100 tunawaelekeza. Tumeona tusaidie wazazi kwa sababu tumeangalia shida, wale watoto wanalelewa na single mother, hiyo pressure imekuwa single mother amelemewa pressure huko. Sasa tunaomba pia, naomba wazazi kuweni karibu na watoto wenyu. Kutafuta ni sawa, lakini sasa tumekuwa busy kutafuta, watoto wanapotea. Mtoto anaenda shule siku ile anataka, mtoto anafanya vile anataka, akikuwa mkubwa huwezi mrekebisha. Na naomba vijana wetu wa mtaani, ukiwa na mtoto wenyu mdogo, jaribu kumuelekeza, na hiyo ndio tutasaidiana, tutakuwa na jamii poa. Hii eneo yetu ya chini tunaitaka ni eneo watoto walioharibika, sijui ni magang. Sasa tumeanza shikana, tunataka kurekebisha. Kama mtoto anaweza fanya sport, mwelekeze pande ya sport, msupport. Kama ni shule, jaribu. Kama uko na shida ya shule, kaa na mwalimu, enda kwa mwalimu, ongea na mwalimu, kuja kwa ofisi ya governor, enda kwa ofisi ya MCA, utapata msaada, mtoto arudi shule. Sisi tunashukuru na tutaendelea kusaidia wazazi. Shughuli yote yenye inafanywa na GOSEP hakuna malipo. Ukisikia mtoto anaitwa pahali, usikose kwenda ati iko malipo. Hapa kila kitu ni free. Kama leo watoto wamekuja, wametoka na vitabu, wamepewa kalamu na watakula lunch. Kwa hivyo ukiona posta yote imewekwa, jaribu kufuatilia, saidia mtoto. Kama ni mtoto mpeleke kanisa, kama ni madrasa mpeleke madrasa. Na hapo mbeleni tutakuwa na kizazi cha kufaulu hapo mbele. Sina mengi, ni hayo tu.